Kitaani sasa hivi jezi ya Mbwana Samatta imekuwa ni mchongo mkubwa sana. Watu wanatafuta jezi ya Aston Villa kwa kasi kubwa kuliko hata ambavyo wanatafuta maisha yao ya kila siku. Hii ni Daily Dose ya SamMisago TV na ni muda wa updates, kufahamu stori za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia. Na updates kubwa sasa hivi ni kumuhusu Mbwana Samatta. Pia tunaendelea ku-update na nilikwambia pia endelea kukaa na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu na kutana notification ili kila ambapo tunakuwekea habari unakuwa wa kwanza kuipata. So mchongo ni kumuhusu Mbwana Samatta, na nilikusanua hapo awali kuhusiana na mastaa ambao wameweza kumposti na kumpongeza pia kwenye ile kubwa ambalo amepitia kusign rasmi na kutangazwa pia kama mchezaji wa Aston Villa. Kinachosubiriwa kwa ukubwa zaidi ni mechi ya leo na kumuona pia Samatta atatambulishwa na pia atacheza kwa mara ya kwanza. Hiyo ni attention kubwa sana ya Watanzania wengi. Lakini ninachokuletea hapa sasa hivi ni updates kuhusiana na mastaa ambao wameweza kubadilisha au kuhama timu zao ili kumfuata tu au kwenda kuishabikia Aston Villa ambayo Mtanzania mwenzetu Mbwana Samatta anaichezea kwa sasa hivi. So hawa ni baadhi tu ya mastaa ambao nimepita kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii hususan Instagram, na wameweza pia kubadilisha mawazo yao au kufuata ule upande ambao Mbwana Samatta sasa hivi yupo. Kama ambavyo unafahamu hapo awali pia ilitoka idadi ya Tanzania pia ambao walikuwa wakishabikia pia KRC Genk ya Ubelgiji, timu ambayo Mbwana Samatta alikuwa akicheza hapo awali. So hii ni listi pia ya mastaa ambao wameungana na Mbwana Samatta kwenda Aston Villa. Hawa watakuwa wakiishabikia pia kwa namna moja ama nyingine katika kuongeza pia ile hamasa ya kuona kwamba kuna Mtanzania mwenzetu ambaye anakipiga England pale. So naanza na Diamond Platnumz, mkurugenzi wa Wasafi Media na lebo ya WCB Wasafi. Yeye alitumia ukurasa wake wa Instagram pia kupost ile picha ya utambulisho wa Samatta na kuisindikiza na caption hii hapa. Diamond ameandika na nukuu, "Nilichokifanya ni kuhama kwenye timu yangu na kuhamia Aston Villa, na akihama tena timu nyingine na hama naye. Najua pengine una timu uipendayo, ila ombi langu ukishindwa kuhamia kama mie, walau iwe timu yako ya pili, ili tuzidi kumpa nguvu Samagol champion wetu." Alafu akaweka hashtag hii ni Tanzania mpya. So huu ulikuwa ni ujumbe wa Diamond Platnumz kwenye kumpongeza Samatta, lakini pia ametusanua kwamba amehamia rasmi Aston Villa kuishabikia pia mara baada ya kumuona Mtanzania Mbwana Samatta yuko pale. So huyo alikuwa ni Diamond Platnumz, lakini star mwingine ni Mbosso. Yeye kupitia ile post ya Diamond Platnumz alishuka kwenye uwanja wa comment na kuacha comment ambayo inasomeka hivi: "Nipo Simba ya Tanzania na Chelsea FC, ila sasa nimejisogeza Aston Villa kwa mkataba wa miaka 4.5," alafu akamtag Mbwana Samatta. So mtoto wa Kibiti yeye pia ameungana na Diamond Platnumz kuweza kuishabikia pia, ameongeza timu nyingine Aston Villa ya kuishabikia, japokuwa anaishabikia Simba pamoja na Chelsea the Blues. Sawa, lakini meneja wa Diamond Platnumz pia Babutale, yeye pia ali comment pale kwenye post ya Diamond na kuandika, okay, mimi nimehama jana usiku, sio kwa maumivu ya timu yetu na faida siioni. Hapa mimi namshangilia Samagol, wafungwe washinde. Okay, mimi roho kwatu kuna Mtanzania. Alafu akaweka hashtag haina kufeli. So Babutale pia ameonyesha hisia zake za kuhama timu ambayo alikuwa akishabikia na kuhamia pia Aston Villa kwa ajili ya Mbwana Samatta. JOTI alitumia ukurasa wake wa Instagram pia kutusanua kwamba na yeye ni shabiki mpya wa Aston Villa baada ya kuposti pia picha ya utambulisho wa Mbwana Samatta na kuisindikiza na caption hii hapa: "Yaani nilikuwa nasubiri hili neno deal done bas." Alafu akacheka sana, akaendelea kuandika, "Hongera sana jirani yangu Samagol. Alafu kama watu walikuwa hawajui, mimi ni mshabiki wa Aston Villa toka tumboni, sema sijawahi tangaza. Sasa leo ndio natangaza rasmi, kuanzia sasa mimi ni Aston Villa." Alafu akaweka emoji za moto, alafu akamalizia kwa kucheka sana. Lakini pia Mbwana Samatta alionyesha kufurahishwa na hichi kitendo, kwani alidondoka pia kwenye page ya JOTI pale na kucomment babu, akiashiria kwamba anamkaribisha pia JOTI Aston Villa kwa ajili ya kuweza kuishabikia. Okay, kinachosubiriwa kwa hamu ni kuona mchezo wake Mbwana Samatta wa kwanza akiwa anakipiga na club ya Aston Villa. So kama shabiki wa mpira pia ambaye ulikuwa unashabikia timu tofauti tofauti, na wewe niambie umehama timu ambayo ulikuwa ukishabikia ilikuwa ni timu gani pia, na umehama kwa ajili ya Mbwana Samatta kumuona yuko Aston Villa? Niachie comment yako, nitaicheck.
Nimekusanua kupitia Daily Dose ya SamMisago TV. Subscribe then turn on notification ili uwe wa kwanza kuwa unapata habari zetu.